Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu hiki Allamani Jaddi. Jaddi mwenyewe nani? Baba Kiruwasha. Naam, bado tunaendelea na kisa cha babu yetu, babu nani? Ibrahimu alayhi salamu, mtume wa Allah, na mwanawe Ismail alayhi salam. Niko na babu zangu hapa, niko na wanangu hapa. Watoto hawa wanatokea madrasa gani ile? Mashallah, mashallah, ndio ninao babu zangu hapa. Tunaendelea na kisa chetu. Naam, nisikilize kwa makini upate kufahamu vizuri, ujibu maswali alafu upate zawadi. Hii ndio Africa TV. Africa TV yetu tuiangalie, inapatikana Tanzania, Kenya, Uganda, wapi kote huko. Kazi kwenu. So angalie ma TV ya ajabu ajabu, miziki miziki tu. Angalia Africa TV ufaidike. Mambo kama haya mnaona nyinyi mliokuwa majumbani huko, angalieni mambo haya. Haya yanapatikana Africa TV peke yake. Babu Kiruwasha utampata hapa, Babu Shegheli utampata hapa. Ba? Naam. Anasema wa fi tariqi hawala iblisu lainu an yamna al-khalil Ibrahim an tanfidhi amri llah, lakin al-khalil Ibrahim alayhi salam kana yaltaqitu al-hasa min al-ard wa yakdhifu bihi fi wajhi kullama dhahara lahu hatta idha dhahaba bihi ba'ida an ummihi arqada Ibrahim alayhi salam waladahu Ismail alayhi salam ala al-ardi wamtadda yadahu ila sikin liyadhbahahu tanfidhan liamri llah idh jaahu hatifu min Allahi taala qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tuko na vijana wetu. Wanangu mpo?
Tupo.
Alipojiandaa Ibrahim alayhi salam kumchinja mwanawe, basi alienda naye mbali na mama yake ili mama asione ile tukio. Wakati katika njia twasema akamwona Iblis al-lain, maluni. Unajua neno maluni, Waswahili wasema huyu maluni sana, yani mwenye laana, aliyelaaniwa. Anajaribu kumzuia Ibrahim asitekeleze amri ya Mola wake. Basi akawa yaltaktu alhaswa, anaokota vijiwe vile anampiga. Na hii ibada iko kule Maka, kuna sehemu inaitwa Jamarat. Watu wa Kenya lazima wende Jamarat, vikuta vitatu vile, wanapiga mawe, wanaokota vijiwe, wanapiga mara saba saba zile, Yani wanafanya kama alivyofanya nani? Ibrahimu alayhi salam. Imekuwa ni ibada ile, na ndio maana tunazungumza mambo haya ili na nyinyi ambao hamjakwenda kule, inshallah biidhnillah Allah atawapa uwezo na nyinyi mtakwenda mkayaone kule. Basi baada ya hapo ashakuwa mbali kule, ndio akamchukua mwanawe akamlaza. Tukasema alipomlaza pale akawa sasa anafanyaje? Anamchinja, lakini kisu kinafanyaje? Hakikati. Ismail alayhi salam akamwambia nani? Akamwambia baba yake, wewe wanaonea huruma wewe, hebu nilaze uso wangu uangalie ardhini. Mtu akilazwa hivi tunasema kumlaza vipi? Kifudifudi. Sahihi Kiswahili hicho, eh? Msemo katika Kiswahili cha Kizaramo hapa, kifudifudi. Akamlaza. Angalia, mtoto anataka kuchinjwa, anampa babake mbinu, almuhimu tu achinjwe. Kuna mambo hapa tunajifunza mengi hapa, lakini baadaye tukija tukijumlisha ndio tupatakuwa na kikao kikubwa cha kuulizana maswali na kupata ibra nini tumekipata katika kisa hiki. Basi kazi ikawa ni hiyo, kamlaza Ibrahim, kamlaza mwanawe kifudifudi, lakini kisu hakikubali kukata. Kwa nini hakikubali kukata? Na kisu ala kulli hali kazi yake ni kukata, na kisu kimenolewa, lakini kisu hakitaki kukata.
Fakad inqalabat fi yadihi wa kaannaha qit'atun min alkhashab, imekuwa kama vile jibamba lile la nini, la mnazi, hakikati kisu. Naam. Faqala lahu Ismail, ndio baba yake alipomwambia kubani ala wajhi fa innaka idha nadharta ilayya adrakta rahma, ukiniangalia baba utanionea huruma. Fafaal, baba akafanya. Wawadhaa sikina ala kafahu, ikawa baba amemlaza mtoto wake hivi, ikawa sasa ameweka kisu wapi? Hapa. Sasa anafanyaje? Anamkata. Falam tamdhi shufra, kisu hakikukata, kisu hakikukata. Lianna Allah, hapa pana swali, kwa nini kisu hakikukata? Na kisu kawaida yake ni kukata. Kwa nini kisu hakikukata wanangu? Kipindi cha maswali na majibu hakijafika, lakini nauliza swali, kwa nini kisu hakikukata? Mnijibu hapa hapa hili swali, kwa nini kisu hakikukata? Nani yuko tayari? Naam, kwa nini kisu hakikukata? Ilikuwa wapi nani? Kachukua. Basi inshallah tukifika mwisho kwenye maswali na majibu mtanijibu ili swali kaeni nalo. Kwa nini kisu hakikukata? Basi kisu kile hakikukata. Kwa nini hakikukata? Hatujui. Jawabu mtakuja kunipa nyinyi baadaye. Hali ikaendelea hivyo hivyo, ikawa shughuli inaendelea mpaka baadaye Mwenyezi Mungu akafanyaje? Aya inatuambia hapa, wanadainahu an ya Ibrahim, tukaita tukamwita Ibrahim, yani alisikia Ibrahim sauti ile ya Allah, ile inatoka kwa Allah, ewe Ibrahim, kad saddaqta ruya, ruya, ndoto yako ni ya kweli, si ya uongo. Hiyo ndoto uliota ni wahai, ni kweli kabisa, hilo ulilofanya ni kweli. Mwenyezi Mungu pale akamkomboa yule mtoto Ismail, akaletwa nani? Kondoo. Kondoo yule ndio ambaye alichinjwa. Ibrahim akamchinja kondoo. Ndio maana kuna ibada ile ambayo inafanywa kule Maka, kuna kuchinja katika ile sikukuu ya nini, ya udhiya, na leo sisi pia tunachinja, ni ibada ile. Kwa hiyo hali ilikuwa ni hivyo. Inshallah baadaye tutakuja kuulizana maswali. Naam, Ismail, Ibrahimu alayhi salam alifanya hivyo, alimchinja mwanawe atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Allah akamwambia umetekeleza, umefanya kweli, hiyo ndoto ni kweli, tumekwambia umchinje mwanao na umefanya hivyo. Huo ni mtihani, mtihani mkubwa tu tumekupa, lakini umefuzu mtihani. Hivi hivi ndio tunawalipa watu wenye kufanya mambo mema. Mitihani kama hii yataka watu kama hawa wenye imani zao, sio sisi umepewa mtihani mdogo tu, waumwa tu na homa, basi maneno mengi, huyu Allah nimemkosea nini mimi? Umekosa hela tu, umelala na njaa siku moja, maneno kibao. Angalia wenzetu wanavyopewa mitihani, mitihani mizito. Tungepewa sisi mitihani kama hii ingekuwa balaa kubwa sana kwetu. Kwa hiyo wakabura Ismail, Ismaili akakuwa akawa mtu mzima, akawa amekuwa naye Ismail sasa. Wakana yaishu maa bani Jurhum, ikawa anaishi na ile kabila la Bani Jurhum ambao ni katika Waarabu. Hadiyan daiyan, akawa yeye ni dai, anawalingania watu ila alkhairi, kwenye khairi. Amiran bil ma'ruf, anawaamrisha mambo mema. Nahi anil munkar, anawakataza mambo mabaya. Waarifa nnasu fihi jamila sifati, wale watu ambao wanakaa nao pale wakajua tabia nzuri za nani? Tabia nzuri za Ismaili ambazo alikuwa nazo pale. Wa husna al-akhlaq fattabauhu, wakamfuata. Waktadau bihi, wakamfuata. Wa sadaqa Allahu al-azim haithu qal, haithu yaqul, Mwenyezi Mungu akasema maneno yake ambaye ni mkweli Mwenyezi Mungu kuhusiana na nani? Na huyo Ismaili akasema, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Allah anamzungumzia nani? Ismail, kwamba alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mwenye kutekeleza kiaga, akitoa ahadi anatekeleza. Alafu vile vile alikuwa ni mtume, ni rasul tena ni nabii. Watazawaja nabiyullahi Ismailu alayhi salam minhum fatat. Baada ya hapo Ismaili kawa mtu mkubwa sasa, akaoa. Na nyinyi mkiwa wakubwa mtafanyaje? Na wale kina dada nao watafanyaje?
Atakuwepo mama Mbonde, atakuwepo baba Mbonde, namna insha Allah. Naam. Kana imanuha billahi dhaifan. Lakini sasa huyu Ismail alimuoa mke ambaye imani yake ilikuwa ni dhaifu. Sijui mnanielewa? Alimuoa mke ambaye imani yake ilikuwa ni dhaifu. Sawa. Falamma ataha alkhalilu Ibrahim yazuruha, baba yake Ismail alayhi salam, ambaye Ibrahim alipokuja kuja kumzuru, kuja kumtembelea mwanawe Ismail, wakati huo kashaoa yule mtoto wa kike yule aliyeolewa. Sikiliza alivyofanya mambo. Alifanyaje? Ishtakat lahu dhiqa rizq wa sua alaish, alimshtakia baba yake Ismaili kwamba sisi hapa tuna maisha mabaya, hali ngumu, mambo mabaya. Da, inna lillahi wa inna. Maana katika vitabu vingine Ibrahim alimuuliza yule mtoto wa kike, Ismaili alikuwa hayupo, ametoka kenda kutafuta riziki. Alimuuliza, haya vipi, mnaishije hapa? Mume wako yuko wapi? Akamwambia ametoka kenda kutafuta riziki. Haya, mnaishije hapa? Hali zenu zikoje? Mtoto wa kike akafunguka, tabu tupu, hakuna raha yoyote, njaa tupu hapa. Asivyokuwa na haya, akafunguka bwana, hakumstiri mumewe. Basi Ibrahimu akamsikia yule mwanamke. Faamara alkhalilu Ibrahimu alayhi salamu binahu an yutaliqaha. Ibrahim akamwamrisha mwanawe Ismaili kwamba yule mke amuache. Akamwamrisha yule mke amuache. Maana alipoondoka pale Ibrahimu alimwambia yule mke, akija mumeo mwambie kuna mzee hapa amekuja anakusalimia, alafu anakwambia ugeuze mlango au ugeuze kizingiti. Ismail akamwambia yule mke, unamjua huyo nani? Huyo ni baba yangu na amesema nikuache. Akamwacha. Kwa leo tutaishia hapa. Kwa leo tutafanyaje? Tutaishia hapa, na kipindi kilichobaki ni kipindi cha maswali na majibu. Inshallah twende mapumziko mafupi, alafu tutarudi kwenye kipindi cha maswali na majibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu Allamani Jaddi. Sasa tunaingia katika kipindi cha maswali na majibu nikiwa na babu zangu hapa na wanangu ambao walikuwa wakinifuatilia kwa umakini kabisa. Sasa tunataka kujua, je, ni kweli au walikuwa wanasinzia? Nataka wanangu mnipe raha, msinipe karaha, kwamba nione tulikuwa pamoja, sio kama nilikuwa peke yangu. Na ili kulijua hili ni katika maswali yangu nitakayowauliza. Je, mtajibu sahihi? Naam. Swali la kwanza, maiki yetu iko wapi? Haya, tusikilizane kwa makini. Swali la kwanza ambalo nataka kuwauliza ni lipi? Kisima cha maji ya Zamzam, kisima cha maji ya Zamzam ambayo alikunywa mama yetu huyu Mama Hajar na akamnywesha mwanawe Ismail alayhi salam. Chagua sehemu katika miji ambayo nitaitaja. Kilikuwa kinapatikana Madina, kilikuwa kinapatikana Iraki, kilikuwa kinapatikana Tanzania. Kisima hiki kilikuwa kinapatikana Madina au kilikuwa kinapatikana Iraki au kilikuwa kinapatikana Maka? Wale ambao walishapata zawadi waacheni zao ambao hawajauliza maswali.
Habari ya mwisho. Shapata.
Kuna watu wamesema hapa twapendelea, hawajauliza hawa hata swali moja, hawajajibu. Tunaanza na mamangu hapa.
Kile kisima kinapatikana Maka au kinapatikana Madina au kinapatikana Iraki au Dar es Salaam? Naam, simama, taja jina lako.
Ismi, jina langu Saumu Salehe Isa, kinapatikana Madina.
Kinapatikana Madina. Mama, asante, umejitahidi, barakallahu fik. Kile kisima kinapatikana wapi? Kile kisima kinapatikana wapi? Ngoja ngoja ngoja, mama hapa. Nani kama mama? Wewe stari wewe. Nani? Ustadhi.
Hapa.
Nitamwambia ustadhi awaondoe nyote sasa, mnaleta fujo. Mnaharibu kikao chetu hapa. Naam, kinapatikana wapi? Jina lako kwanza?
Ismi, jina langu Idi Saidi Idrisa. Saidi Idrisa.
Idi Saidi Idrisa.
Napatikana Maka.
Kinapatikana Maka. Babu mnaniudhi babu. Ubabu sasa nitamwita ustadhi awaondoe hapa, nyinyi mnaleta fujo. Zawadi yako hii bana. Naam, kinapatikana Maka. Kile kisima cha maji ya Zamzam kinapatikana wapi? Maka. Yale maji ambayo yanapatikana Maka, maji ya Zamzam, yalikuwa ni maji ya mvua au ni maji ya chimbe au ni maji ya kisima? Ni maji ya mvua au ni maji ya chimbe, yani maji ya chemchemu au ni maji ya nini? Ya kisima. Nani atajibu? Wewe ushajibu? Bado wewe? Hujajibu hata swali moja? Hujajibu hata swali moja? Jibu Mzaramu hapa. Naam. Aha.
Ismi, jina langu Ramadhani.
Jina lako nani?
Chemchem Ramadhani.
Ni nini?
Chemchem.
Ni chemchemu. Hebu tuelezee chemchemu ikoje? Ni maji yanayotoka juu au yanayopita au
Chini anatoka.
yanatoka ardhini? Asante ba. Big bomb au nini? Big bomb. Asante. Naam, shukrani Mzaramu wangu. Naam, tunaendelea. Anayeleta fujo simpi maiki, ndo adabu yake. Anayeongea simpi maiki. Naam, swali jingine linalokuja, ile kabila ambayo alikaa nayo mama Hajar pamoja na mwanawe Ismail ni kabila gani? Ile kabila ambayo alikaa nayo mama huyo Hajar na mwanawe Ismail ilikuwa ni kabila gani? Kule mwisho mama mpe.
Nampa. Kashajibu kapita vitu hivi viwili.
Jamani, si nimesema wale ambao hawajajibu wamejibu waache zao. Sasa wengine wana roho mbaya. Sasa hii ni tutawaona watu wenye roho mbaya, tutawaona hapa. Mama tayari? Tupendeleane kheri jamani. Ehe. Anayeongea simpi mic.
Jina langu Adija binti Juma.
Jina lako?
Adija binti Juma.
Lile kabila linaitwaje?
Minshuruhu
Hebu rekebisha. Linaitwaje?
Banshuru
Kidogo tu mama, kidogo tu. Leti.
Banshu.
Simama hivyo hivyo, usikae. Simama hivyo hivyo. Naam, nani mwingine ambaye atajibu swali? Wewe tayari? Bado.
Bado.
Mwa mna fujo. Mwa mna fujo, hebu kaa, kaa, kaa chini, kaa chini. Shika shika.
Ismi, jina langu Ahmad Saidi
Tulia. Linaitwaje?
Bij
Linaitwaje? Wewe nitakuondoa wewe. Utaondoka wewe, pumbavu. Na kiduku chako hicho.
Albijhum Albijhum Albijhum.
Asante. Simama hivyo hivyo. Naam, shekhe kule nyuma. Mpe mic.
Ismi, jina langu Abdurazak Ibrahim.
Watu wafujo mimi siwapendi, kumbe kuna watu wanafuja hawana adabu.
Baljuruhum, Baljuruhum, Banjuruhum.
Eh? Ban Jurhum.
Kidogo simama hivyo hivyo. Leti, mpe mama huyo. Nani? Wewe ushajibu eh? Ambaye ashasimama, nataka ambaye hajasimama hata mara moja. Nani? Ambaye hajasimama hata mara moja. Nani? Leti. Ehe. Ni kaeni, kaeni. Twende hapa Sheikh. Kabila gani? Jina lako kwanza.
Ismi, jina langu Saleh Hassan Mtani. Banjun Home.
Bani
John Home. John Home.
Junhum.
John Home.
Bani Junhum.
Banjun.
Sahihi? Hapana. Mama pale. Mpe wapo. Bani Junhum. Linaitwaje lile kabila? Ehe, jina lako?
Ismi Aziza Ishaqa.
Nani?
Aziza Ishaqa.
Ehe, kaa baba.
Banjurhum.
Eh?
Banjurhum.
Sema basi usikike. Bani
Jurhum.
Julu.
Jurhum.
Kwa re kwa lam. Kwa re. Bani Jurhum. Asante mama. Jazakallahu khaira. Bani Jurhum. Bani Jurhum. Sasa sikilizeni. Sasa wengine mnataka kuharibu kikao chetu, tunaenda vizuri, mnataka kuharibu kwa tamaa. Mna fujo. Ambaye bado, ambaye tayari kimya, mimi nitajua nimpe nani, nisina nani. Kila mtu hapa ataongea. Usipoongea kwani kuna ubaya gani? Simu zako ameongea rafiki yako, kuna ubaya gani? Sawa eh? Lile kabila linaitwa nani? Linatokana na kabila gani? Nyosha kidole. Linatokana na kabila gani? Kabila la watu gani? Lile kabila linatokana na watu gani? Mama tayari bado? Amnielewi. Nataka ambaye hajanyosha kidole kabisa. Kila mmoja hapa azungumze. Nani hajanyosha kabisa? Hajapata kabisa? Wewe hujanyosha? Hujasimama sasa hivi? Kwa hiyo unielewi? Nataka ambaye hajanyosha kidole. Shekhe, linatokana na kina nani lile kabila?
Ismi, jina langu Said bin Salim.
Naam.
Mwarabu.
Linatokana na Waarabu. Da, asante baba. Lakini nani imeisha, kuna vingine. Wataka nini hapa? Kuna chocolate, si chocolate na nini? Ah, chukua zawadi ni lazima bwana, mpe bwana. Kwa pia nisema. Mpe ustadhi zawadi yake bwana. Naam. Tunaendelea. Linatokana na Waarabu. Swali jingine linalokuja hapa. Naam. Ibrahim alayhi salam alikuwa anakuja anawatembelea Hajira na mwanawe. Kaa babako. Anawatembelea Hajira na mwanawe. Alikuja akaota ndoto kama tulivyosema, eh? Ile ndoto tumezungumzia, tumeuliza maswali. Ehe, ikafikia mpaka akafikia kufanyaje? Kutaka kumchinja mwanawe, ikawa kisu akifanya nini? Hakikati. Akaletewa kondoo, akamchinja kondoo, ikawa mambo yamefanyaje? Yameisha. Na sisi leo hapa twamaliza sasa hivi, inshallah tutakutana katika kipindi kijacho. Tuwe na umakini wa kufuatilia kisa chetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.